Sio tapeli, uchumba gani unakaa miaka miwili mitatu? Uchumba gani? Yaani tangu ulipoanza unasema tunachunguzana mwaka wa kwanza, tunachunguzana mwaka wa pili, tunachunguzana mwaka wa tatu. Kuchunguzana gani miaka mitatu? Na ili ujue wewe ni tapeli. Kwa nini kama mnachunguzana, mbona umeanza kuingiza dhambi katikati? Unaanza kumwambia wewe ndio my to be, wewe ndio my wife to be, wewe ni mke wangu mtarajiwa. Sasa kuna shida gani? Mimi ni mume wako, tunaweza tukaendelea mambo mengine. Yaani unaanza uzinzi kabla ya kufunga ndoa. Unafanya naye tendo la ndoa kabla ya kufunga ndoa, alafu unamuita mchumba. Alafu baadaye anakuacha, unaanza kulia, mchungaji, ameumiza moyo wangu. Nani? Fulani. Kwani yani ameniacha. Sasa kama amekuacha, si mwingine atatokea. Angeniacha hivi hivi. Amekuachaje? Yani. Kwa hiyo mliwahi. Ndio maana yake. Tuliwahi. Kwanza mimi nashangaa, mnapata wapi ujasiri wa kuingia ofisi ya mchungaji kuja kutangaza kwamba wewe ni malaya, ulikuwa unafanya umalaya na malaya mwenzako amekuacha, alafu nakuja kusemelea kwamba mchungaji, malaya wangu ameniacha. Mimi sijawahi kuona mtu anaenda kushitaki amedhulumiwa bangi polisi. Hivi unaweza kwenda polisi kwamba polisi unajua mimi nilikuwa nafanya biashara na mwenzangu ya nini? Ya bangi. Halafu amekimbia na mtaji wote, ameondoka na hela. Biashara gani? Ya bangi. Kwa hiyo unataka nini? Mnisaidie kumtafuta aliyetoroka na pesa ya bangi. Unaweza kupeleka hiyo kesi mahakama nani? Polisi. Hivi kwa nini hamuviheshimu vituo vya polisi vya mbinguni, ofisi za wachungaji zenye kupokea mashauri mbalimbali?